Ni mara ngapi wewe? Mara ngapi mimi nimekutegeshea nikiwa kwenye siku zangu za hatari na unashindwa kufanya chochote kile?
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Hivyo unadhani kuwa nao wanawake na kuwabadilisha kila siku kama nguo ndo kuna kuongezea wewe ulijali? Ni mara ngapi nimekwambia? Mara ngapi nimekuomba twende hospitali tukapime na umekuwa ukinikatalia?
Umi, najua unajali sana kuhusiana na mimi, lakini nikwambie mara ngapi kwamba mimi sina matatizo? Kwa sababu mimi ni mwanaume. Mwanaume hawezi kuwa na matatizo ya uzazi kwa sababu mwanaume hazai. Wewe ndio unaishika ujauzito, unaenda kuzaa. Wewe ndio utakuwa na matatizo ya uzazi. Mimi matatizo ya uzazi nayatolea wapi?
Kumbe.
Kumbe na mimi nahitaji kuitwa baba. Nataka na mimi nipate mtoto. Nataka na mimi mjomba Katumbetele aitwe babu, mama aitwe bibi. Kipindi kile mimi nilikuwa sina haja ya mtoto, lakini kwa sasa hivi na uhitaji sana wa mtoto.
Mchukue sasa. Mchukue. Kama huyo mtoto ukisema tu unamhitaji ukampata, mchukue. Hivi Dranas, kwa nini usikubali tu kama na wewe ni mgonjwa? Tukaenda hospitali kwa pamoja.
Mimi ni mgonjwa?
Acha kujidanganya Drana. Huyo ni nani alikushauri? Nani alikuambia kama mwanamke tu peke yake ndo ana matatizo ya uzazi?
Sasa mimi nazaa mimi niwe na matatizo ya uzazi? Mimi nazaa mimi peke yangu na matatizo ya uzazi?
Drana, wewe ni mbishi. Aya basi, tafuta. Tafuta huko mtoto unakojua kama utampata. Si umezoea? Nenda katafute. Si umejua mimi sizai? Haya katafute. Nenda.
Umekionaje chakula cha leo?
Kiukweli mama, chakula kimekuwa kitamu sana na nimeenjoy. Nimemwona kabisa mama yangu wa zamani anakaa alivyokuwa binti. So chakula is very very delicious. Yeah.
Sawa. Lakini hiki chakula amepika Doreen.
Hivi mama, hivi hizi kampeni zako zitaisha lini? Kwa nini usimwache huyu binti aendelee na maisha yake, akatafute maisha yake huko mbele ya safari? Yaani mama, umesahau kabisa Kwa Doreen ananiita mi kaka. Eh? Mama, swala umeniambia mara ya kwanza, nimekataa. Mara ya pili, unashindwa kunielewa. Sasa unielewe tu mamangu.
Sina nia mbaya na wewe, lakini tokea muda mrefu nilikwambia kwamba Doreen ni mke sahihi kwako. Ni mtu ambaye anajua mwanzo mpaka mwisho.
Hivi unaweza kuolewa au kumwoa mtu ambaye hauna hisia naye? Inawezekana hilo?
Dumu, hisia zinatafutwa mwanangu.
Likuwa ndani ya jangwa
Sikia nikwambie, mimi sina biashara na wewe tena, yaani mapenzi na wewe yalishaisha kitambo.
wewe, I wish ungekuwa wa kwanza wa ubavu, wanipa na kula vyote mpaka na sasa.
Cha kufanya wewe, endelea na maisha yako, acha kufuatilia maisha yangu. Haupo akilini mwangu kabisa.
Nyota zimeendana, hakuna kutengana, po mikono salama baby, pamoja mimi nawe mpaka kiama lady. Kifuani ukijilaza wewe.
Karibuni sana.
Asante. Mama Dogo. Huyu anaitwa Lusekelo ama Rusi. Ni mfanyabiashara wa madini kutoka Chunya.
Oh, karibu sana Lusekelo.
Asante sana,
Jisikie upo nyumbani.
asante sana.
Mama Mchina. Samahani kidogo.
Moyo, lengo mimi la kuja hapa ni kwa ajili tu ya kuomba msamaha. Hichi kipindi chote nilichoishi bila wewe, nimegundua kabisa kwamba una upendo wa dhati kwangu, nami nimegundua kama nakupenda sana Moyo. Kwa hiyo Moyo, 9 10 pamoja tulideti katika kipindi kidogo sana, lakini ndo kipindi ambacho nimekula bata tangu dunia iumbwe, sijawahi kula bata kama ambayo nimelipata kutoka kwako. Kikubwa naomba unisamehe, turudi kama zamani. Na Moyo, Kiukweli naomba unisamehe tu, yaishe sawa mpenzi.
Unachekesha kweli wewe. Ina maana unipendi kutoka moyoni eh? Ila unapenda pesa zangu na hizo bata ambazo nilikuwa nakupatia eh?
Hapo siwezi kuwa muongo. Ukweli ndo kwamba upo hivyo. Moyo, hivi unavyoniona mimi natangatanga na begi, mwenzako sina pa kulala, yaani hapa sijui naenda kulala wapi, sijui nafanyaje my dear. Naomba unisamehe tu, tuyajenge yaishe.
Udevela. Fanya hivi, tafuta kazi kwanza, upate hela na upate sehemu ya kuishi. Hayo maneno unayoongea wewe sasa yanatoka mdomoni tu. Hivi unahisi sisi wanawake huwa hatuna akili eh? Nyie mlinitumia, sasa zamu yenu, na kwa taarifa yako nitawatumieni mpaka mchoke. Hongera. Hongera sana mjomba. Vipi? Mbona unatetemeka?
Ah, hamna. Kusema ule ukweli, mimi sijafanya chochote kibaya, chochote kile. Ah, ni huyu Dranazi huyu, yeye ndo kanichukua mimi hapa nyumbani, akanipeleka baa, akanunulia pombe, akanisababishia mpaka na.
Hebu jitulize. Unatakiwa kwanza uniulize mjomba. Hongera ya nini?
Mimi najijua kabisa kwamba ni mkosefu humu ndani, mkosefu kabisa. Na mimi familia nzima ndio mwanaume, mtu mzima. Utu uzima wangu umepungukiwa hekima, kwa hiyo akili yangu imekuwa ni bure kabisa. Ila huyu Dranazi huyu ndio kabisa hana akili, hana akili, hana akili. Nakwambia ume, ukiona mwanaume anaweka dawa kichwani, huyo ana shida, kwa sababu hizi kemikali huwa zina tabia za kuingia mpaka kwenye ubongo, zikatengeneza mvurugano na kuharibu kila kitu mle ndani.
Ruse, biashara vipi lakini?
Biashara zinaenda vizuri. Si unajua ukipangilia biashara zako katika mpangilio mzuri, kila kitu kinaenda sawa.
Safi sana.
Jamani, poleni kwa kulisubiria.
Poleni, nimewacha peke yenu. Hata usijali, tuko pamoja.
Tunajua tena mambo ya familia. Vipi Mama Livina?
Ah, yuko fresh tu.
Shoga sio udugu wako mwenyewe. Tupo Mchina. Mchina.
Hebu achana na habari za Dranas. Vipi kuhusu wewe?
Mimi
Vipi kuhusu Happy? Mwanamke wako umelala naye hapa hapa nyumbani kwangu, na huyo mwanamke kwa sasa ni mjamzito, ana ujauzito wako. Hongera sana mjomba.
Ummi mabagwitu.
Alafu Mamchina. Mamchina. Mamchina.
Lucy, mimi nishamaliza kazi hapa. Kilichobakia ni wewe. Yaani piga mzigo baba. Wenyewe mnahitaji hivi kusimamia kucha na kuaminia mtu wangu. Yaani kama tulivyomkamia.
Kazi itafanyika na mtafurahi.
Na kuaminia hapa tumepata kazi.
Yeah.
Fresh.
Niachie mimi.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time.